Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Mkononi mwangu leo nimeshika dawa ya ngozi. Kama wewe umeathirika na vipodozi, vipodozi vimekuunguza, una mba, una mapunye, una mashiringi, una matatizo mbalimbali ya ngozi, dawa hii ni kiboko. Inaweza kuyatibia hayo matatizo yote ndani ya muda mfupi na kwa gharama ndogo sana. Hivyo kuanzia leo wote na washauri, anzeni kuitumia hii dawa. Naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu hayo matatizo niliyotaja na mengine mengi ya ngozi yatakwisha hapo nyumbani. Nafikiri mlio wengi sasa mnatamani kujua hii dawa ni nini? Ni dawa gani? Ni kweli sio dawa kama unavyofikiria. Haya ni mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi hayo hayo unayajua, hayajaongezwa kitu chochote. Ni mafuta ya nazi ya kawaida, ndiyo dawa ya hayo matatizo yote niliyokutajia hapo. Nafikiri wengi mkiwa na watoto wadogo huwa mnawapaka mafuta ya nazi. Huwa hamwapaki hizo lotion ambazo mnapaka siku hizi. Mnapaka tu mafuta ya nazi. Kuanzia kwenye utosi wa mtoto mpaka unyayo, anapaka tu mafuta ya nazi. Nafikiri huwa unaona mtoto anavyokuwa na ngozi nzuri, katoto kanavyoonekana vizuri. Sasa hivi kitu gani huwa kinatupagawisha? Tunaacha kutumia mafuta ya nazi, tunaanza kukimbilia hizo losheni, tunaanza kukimbilia hayo mafuta yenye kemikali. Kwa nini? Inafika mpaka mafuta yanatuchoma, mafuta yanatuondolea sura zetu zile ambazo tumezizoea. Kwa nini? Turudi kwenye mstari. Wote tutumie mafuta ya nazi. Tumia mafuta ya nazi kwenye kichwa chako, tumia mafuta ya nazi kwenye ngozi yako, tumia mafuta ya nazi. Utaona hizo shida za ngozi zimekwisha. Kama vile ambavyo katoto kadogo kanavyokuwa na ngozi nzuri, na wewe ukitumia mafuta ya nazi hapo nyumbani utaona mambo ni amazing sana. Hata kama umeshahangaika, umeshatumia pesa nyingi kurekebisha hayo matatizo ya ngozi, lakini umeona nimefika sehemu fulani nimekwama, rudi kwenye mstari nakwambia. Tumia mafuta ya nazi, hayo matatizo yanakwisha. Utakuwa soft kama kale katoto kadogo. It's a matter of time tu. Sasa kwa unaweza ukatumia mwezi, unaweza ukatumia miezi miwili, lakini kadri utakavyokuwa unaendelea kupaka mafuta ya nazi, utaona mambo yako ni amazing kabisa. Acha kupagawishwa na maneno ya watu. Usisikilize maneno ya watu, wewe tumia mafuta ya nazi. Oga zako vizuri, paka mafuta ya nazi. Ukiona harufu yake siipendi, siku hizi kuna perfume, pulizia perfume kwenye mafuta yako ya nazi afu paka. Au paka mafuta ya nazi afu weka manukato yako unayoyataka. Kwani nani atajua kwamba umepaka mafuta ya nazi? Lakini vile vile mafuta ya nazi ukiyatengeneza vizuri, hayana ile harufu. Sasa unaonekana soft vizuri na piga manukato yako tu, uko vizuri. Nafikiri watu wazima mmeweza kunielewa vizuri sana. Nafikiri wengi sasa tutarudi kwenye huu mstari. Na haya mafuta sio lazima ukayanunua. Nafikiri wengi mnajua kutengeneza haya mafuta majumbani. Tengenezeni, mbona mimi nimetengeneza? Na nyinyi tengenezeni majumbani kwenu, yatumieni na familia zenu. Mtaona matatizo ya ngozi yanakwisha hapo nyumbani. Ukiona wewe kutengeneza hujui, nenda sehemu ambako unawaamini. Nunua hayo mafuta yako mengi kibao huko mitaani. Nunua, yatumie kwenye ngozi yako, utaona ngozi yako inakaa vizuri. Sasa mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.